Tuangazie mengine. Mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi Esther Passaris amezidi kutetea mswada wake wa kuwataka waandamanaji kutokaribia mita 100 katika maeneo ya bunge, ikulu na mahakama. Passaris akisisitiza kuwa Rais Ruto hakumtuma kuwasilisha pendekezo hilo, huku akizidi kukashifu maandamano ya Sabasaba ambayo yameratibiwa Jumatatu wiki ijayo. Mike Chalo anaarifu.
Akizungumza kwenye hafla ya kugawa basari iliyoandaliwa na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Nakuru Liz Chelule na kuhudhuriwa na wabunge 15 wa kike, Passaris amekana madai kuwa Rais William Ruto ndiyo mdhamini wa mswada wake wa kupendekeza waandamanaji kutokaribia mita 100 kwenye maeneo ya bunge, ikulu na mahakama.
Na nimeona watu mtandao ikisema mimi ndio gun for hire. Ni Ruto ndio amenipatia hiyo mamlaka ya kuleta hiyo bill. Hiyo bill nilianza October 18th, 2024.
Passaris akidai safari ya kuunda mswada huo ilianza Oktoba mwaka jana baada ya maandamano ya Gen Z yaliyosababisha uharibifu katika majengo ya serikali hasa bunge la kitaifa.
Waswahili waliingia, wa Gen Z waliingia bunge wakavunja vunja vitu, ha? Maisha ya watu ikatishika, watu wengine wakakufa na wakapoteza maisha yao. Mi nikasema kweli sitaki kuzuia demonstrations, lakini ninasema tukifanya demonstration tupeane information kulingana na hiyo demonstrations.
Aidha, ametoa onyo kwa maandamano ya Sabasaba yaliyoratibiwa Jumatatu wiki ijayo, akiwataka vijana kuzingatia sheria za maandamano.
Tarehe 7 mwezi wa 7, tafadhali kama mnataka kuwa na demonstrations, muwe na demonstrations peaceful. Ha? Msiende kuvamia mabusinesses ya watu wengine. Tell your son, tell your daughter, patience pays.
Afrika mzima Kenya inajulikana kwamba ni nchi ya amani. Kwa saa hii tafadhali tusichukue hiyo mwelekeo ya uchochezi, hatutapenda.
Vilevile wabunge kwenye hafla hiyo wamewasuta vikali viongozi wa upinzani, makombora yakielekezwa kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kwa madai ya kueneza siasa za chuki na ukabila.
Yule anawadanganya wakati alikuwa vice president hakuja kwenu, hakuwaletea yale zile goodies alikuwa anazipata pale.
William Ruto alikuwa the only president who has given a one shot to be the president na akachukua kiti. Wewe unafikiri hujawahi hata omba kura ya kuwa cattle dip, hata mzee ya mtaa ile ya kupigwa kura, alafu leo unasema unataka kura ya kukuwa rais?
Mike Chelo, TV47, kaunti ya Nakuru.